Tanzania, hii ni Storm ya Clouds TV na ni Jumatatu ingine kabisa, na Jumatatu ya leo tunaenda ku bless Storm kwa kupitia Miss Tanzania. Yes, kama ulikuwa ufahamu, Miss Tanzania 2019 2020 imefanyika weekend hii iliyopita, na mshindi wetu si mwingine bali ni Sylvia Sebastian. Sisi timu nzima ya Storm, nikimaanisha mimi Liliane Masuka pamoja na Anderson Dixon, tutaenda kukupatia review zetu. Tunaonaje swala zima la mavazi ya warembo, zawadi iliyotolewa, miondoko yao pale jukwani, makeup zimekaaje, nywele zimekaaje, lakini kitu gani tunachokumwambia Basila Mwanukuzi pamoja na kamati nzima ya Miss Tanzania, na maanisha The Look Company ambao hawa ni waandaaji. Major shout out goes to The Elegant Saloon kwa kusababisha makeup yangu nzuri kinoma noma, bila kusahau nywele zangu pale kichwani. Hawa wanapatikana Mwenge ITV. Na shout out goes to Life Park Terrace kwa kutupatia location nzuri kinoma noma.
Mimi.
Anyways, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba weekend iliyopita kulikuwa kuna Miss Tanzania. Kwanza tuseme hongera sana kwa Sylvia, ya Sylvia Sebastian kwa kulitwaa lile taji, kawaangusha wadada wenzake 19.
Yes. It's Livia, yes. Taji, yes. Sana. Of course 19 kwa sababu walikuwa 20.
Yes.
Kwa hiyo kutoka kwenye 20 yeye kushinda, kwa hiyo kuna wengine 19 nyuma kawaacha, which is ni safari nzuri sana kwake. Mimi nakumbuka mara ya kwanza naona washiriki 20 wa Miss Tanzania 2019 nilimpoint yeye kwamba huyu atakuja kuwa mshindi, na kweli amekuwa mshindi.
Ndio. Yeah. Amekuwa mshindi.
Yes.
Na kama ufahamu, Sylvia ni binti tu mwenye miaka 19 tu na akajishindia milioni 10.
Yes. 10, yeah.
Anyways, mimi na Anderson leo tutapiga story kadha wa kadha juu ya shindano zima la Miss Tanzania.
Yes.
In short, tutaenda kufanya review. Tutaangalia kuanzia zawadi aliyopewa mshindi, mavazi waliovaa wale ma Miss Tanzania, ambapo tukisema mavazi tutaongelea vazi la ubunifu, vazi la jioni pamoja na vazi la ufukweni au wanasema beachwear.
Yes. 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 Beachwear. Yes.
Lakini pia tutaangalia hali zima, ukumbi ulifana vipi kwenye mapambo, kwenye watu.
Yes. Wahudhuriaji wenyewe walipendeza.
Yes. Bila kusahau swala zima la judges, kwa sababu kama unafuatilia mitandao ya kijamii utaona kwamba majaji walileta utata fulani, kulikuwa kuna sintofahamu nyingi za hapa na pale, na sisi kama timu nzima ya Storm, sisi tutatoa maoni yetu, sisi kama sisi tumeonaje katika haya yote.
Yes. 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 Yeah.
Wewe unafikiri tuanzie ipi?
Nadhani tuanzie kwanza kwenye zawadi.
Tuanzie kwenye zawadi.
Yes.
Nafikiri kwanza kabla tujaanza kwenda kwenye zawadi, tuchukue muda kidogo tuwaonyeshe Watanzania shindano zima lilivyokuwa. Kuanzia warembo wakifanya entrance, inamaanisha ile opening dance inaitwa ilikuwaje.
Okay. Yes. Yes.
Tukitoka kwenye opening dance, zile nguo za opening dance, twende kwenye wakipita na vazi la ufukweni, wakipita na vazi la ubunifu pamoja na evening gown.
Yes. La ubunifu dress.
Alafu tutarudi kwenye kudiscuss zawadi ilivyokuwa.
Swala la zawadi.
Yes.
Yes. Kwa nini unataka tuanze na zawadi?
Nataka tuanze na zawadi kwa sababu watu wamekuwa wakiongea sana kuhusiana na zawadi, na nakumbuka mimi nilipata nafasi ya kuongea na Basila Mwanukuzi, mwandaaji mwenyewe, kumuuliza why sasa hivi wameamua kutoa milioni 10 na tumezoea mara nyingi ni magari ambayo yanakuwa yanatoka.
Yes. Yeah.
Na alichonijibu kitu kimoja, alisema wameamua kuja kitofauti kwa sababu walikuwa wanaona wakitoa gari kama ni gari la bei rahisi watu wataongea sana, kwa nini wanatoa gari la bei rahisi?
Au halina matairi, matairi machafu.
Yes.
Kama unakumbuka incident ya mwaka jana, right? Yeah.
Yes. Lakini pia akajifikiria akasema nikitoa gari la bei ghali watu watauliza nani atamwekea mafuta mrembo, kwa sababu magari ya bei ghali yanafahamika kwa kula mafuta sana.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo akaona sio lazima sana na hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba Miss lazima atunzwe gari.
Yeah.
Kwa hiyo akaona bora atoe hela ambayo ni milioni 10, na katika kupiga mahesabu tuligundua kwamba mshindi wa kwanza anashinda zaidi ya milioni 50.
Kivipi?
Nimependa swali lako.
Ehe.
Ili uweze kushiriki Miss World lazima ulipiwe shilingi milioni 20.
Yes.
Ili uweze kushinda Miss, yani ili uweze kushiriki Miss World, ile pale ni entry fee.
Shiriki, yeah. Kama entrance fee, yeah.
Yes, kwa hiyo inabidi utoe milioni 20 ya kushiriki.
Ndio.
Na ukitoka hapo inabidi yeye mwenyewe kama Basila Mwanukuzi chini ya The Look Company inabidi wanunulie ticket ya ndege.
Ya ndege kwenda na kurudi.
Yes, na ni London safari inafanyika. Kwa go and return, wardrobe yake ya mrembo kuanzia anapoenda, nguo zake ambazo atakuwa anavaa, nywele, viatu, makeup, sio gharama ndogo sana ukipiga mahesabu kwa haraka haraka kabisa.
Yeah. Yeah. Ndogo kweli kabisa. Sio gharama ndogo kabisa. Yes.
Na ukiangalia hapo ndo anakuja tena kwenye milioni 10. Kwa hiyo 20 kujumlisha 10 ni 30.
Yes.
Na kumbuka unapoenda kwenye Miss World lazima upeleke zawadi.
Ndio.
Na kwa mwaka huu lazima waipeleke zawadi.
Yeah.
Nayo zawadi lazima itachukua pesa kidogo kuinunua na kuipeleka kama tunavyojua, na
Yes. Either kuinunua hata kama ni kuitoa mahali itakuwa lazima ina thamani fulani.
lazima iwe na thamani. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo ukipiga mahesabu kwa haraka haraka, mshindi wa kwanza sio chini ya milioni 50 ambayo The Look Company inampatia.
Yeah.
Yes.
Nafikiri tupige makofi kusema kudos to Basila Mwanukuzi, kudos to the Look Company kwa kuleta initiative.
Kabisa kabisa. Kabisa. Yes.
Lakini pia nilikuwa nawaza nikawaza kidogo hapo kwenye milioni 10. I feel like ni initiative nzuri kwa sababu ukiangalia wasichana wengi hawa bado ni wadogo, wana ndoto nyingi.
Yes. Yes.
Labda na ukiangalia wengi wanataka sijui kuwa labda wafanyabiashara, mtu anakuambia mimi nataka kuwa balozi wa kitu fulani.
Wafanya biashara, yes.
So lazima nafikiri hii milioni 10 ni mtaji tosha wa kuenda kuhakikisha kwamba ile ndoto yote ile aliyenayo inaweza kufikiwa kwa namna moja ama nyingine.
Yes. Yes. Inatimia. Yes. Umeongea kitu kizuri, hata yeye pia alisema kwa mwaka huu umetoa hiyo fedha kwa sababu ni wasichana wadogo ambao bado wengi wao wako majumbani kwao wanaishi huko.
Yes, yeah. Yes.
Kwa hiyo yeye kutoa milioni 10 itamwezesha yule msichana at least kutimiza malengo ambayo yuko nayo. Let's say alikuwa na mpango wa kufanya biashara au labda alikuwa amekwama kiada.
Yes.
Kwa kupitia ile zawadi ambayo ameshinda itamwezesha, na maybe kama anataka gari basi atajinunulia gari kupitia hiyo hela, kwa sababu inamtosha kufanya chochote kile ambacho anataka kukifanya.
Hiyo. Yeah, well, tukitoka hapo nafikiri tukitoka kwenye zawadi tuongelee PR nzima ya Miss Tanzania.
Yes. Ya Miss Tanzania. Yes.
Kwa sababu nafikiri kama Watanzania wangejua kwamba safari hii Miss Tanzania anapata milioni 10, hiki ni kitu kikubwa.
Sana.
Honestly, ukiangalia hali ya uchumi milioni 10 ni kitu kikubwa.
Yeah. Sana.
Lakini PR ya Miss Tanzania wewe kwa ujumla ulionaje? Kwa sababu asilimia kubwa mimi ya watu nilikuwa nakutana nao walikuwa wanashangaa kama siku ndo siku yenyewe.
Inafanyika. Mimi nakumbuka hata wakati niko ukumbini jana nilipigiwa simu na mtu akaniambia, "Hey, kwani Miss Tanzania ndo leo?" Nikamwambia yes. Nadhani sisi wabongo tushazoea kusikia Miss Tanzania basi kila sehemu mabango manini. Kiukweli taarifa tunakuaga nazo, sio kwamba hatuna. Wengi wetu tunataka kujigizisha kama hatuna taarifa. Ni kwamba tunazo, sema kwa sababu tunakuwa hatujui ni mshiriki gani na mshiriki gani anashiriki. Hiyo ndo shida inapokuja hapo. Lakini kusema kwamba eti mimi nilikuwa sina taarifa, tunadanganyana. Ni uongo ambao uko wazi kabisa, na wewe unaniangalia hapa nakwambia ukweli kabisa.
Yeah.
Ratiba Miss Tanzania ulikuwa nayo na ulikuwa unajua kabisa Miss Tanzania inafanyika tarehe 23, wiki iliyopita, ile weekend iliyopita, yes, ulikuwa unajua, ulikuwa unazuga tu kwamba eti Miss Tanzania mimi sina habari.
Yeah, lakini ulizuga.
No, ni kwamba hukujua ni washiriki gani na gani ambao wanashiriki kwa mwaka huu hapa wa 2019.
Lakini ni kazi ya nani kujua kwamba ni washiriki gani wanashiriki kwenye Miss Tanzania? Kwa sababu ukiniuliza mimi, hiyo ndio PR yenyewe. Mimi kukwambia kwamba yuko namba 1 fulani fulani na fulani ndio washiriki, kwa kutokana na unachosema, unajaribu kuniambia kamati ya Miss Tanzania ilishindwa kufanya PR ya kutosha kuwanadi warembo wake waliopo ili sisi tuwafahamu.
Exactly. Yeah. Yes. Nadhani kuna changamoto moja ipo. Unajua sasa hivi kizazi cha sasa hivi vijana ni wengi sana. Sijui umeelewa, na ukiangalia kwenye kamati ya Miss Tanzania, sawa ni watu lakini ambao kidogo umri umeenda, lakini wangeshirikisha baadhi ya watu ambao wanajiassociate zaidi labda na mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah.
Let's say wakaja kwenye Team Storm wakasema, jamani, Team Storm, Anderson, Lilian, sisi tunahitaji kindakindaki kuhakikisha mnafanya juu chini ili yes.
Yeah. Yeah. What? Yes.
Nadhani hiyo ingekuwa imesaidia zaidi. Pia activities, wakati warembo wako kwenye Kwenye kambi kulikuwa hakuna activities za kutosha.
Yes. Yes.
Which is kama kungekuwa na activities kama mwaka jana vile walikuwa wanaenda kuosha magari, walikuwa wanafanya hiki, zingekuwepo, huenda pia zingesaidia watu kufahamu zaidi kuhusiana na Miss Tanzania 2019. And apart from that pia wangekuwa wanaenda even hata kusafisha, unajua unafanya usafi, unaenda kwenye soko la Ilala.
Yeah.
Sijui umeelewa, ni moja kati ya soko ambao watu wengi wanajitokeza, au la Kariakoo. Kuna watu wengi sana. Ukienda sehemu kama zile unafanya usafi, watu wajiuliza wale akina nani? Wale ndio washiriki wa Miss Tanzania.
Yeah.
It's how taarifa zinasambaa zaidi. Yes.
Tukirudi kwenye swala zima la warembo, nafikiri wale warembo 20 mwaka huu zilikuwa ni pisi 20 zilizonyooka sana.
Yes. Yes. Kabisa.
No, niligundua jambo moja, kama walikuwa kuna warembo kama yani wakijiachia kidogo tunaona ni kina Irene Uwoya hawa hapa, zile mwili wa kina Kajala, kina Wema Sepetu.
Yeah. Yes. Yes.
Kama ni pisi zilizokuwa zimejijazia, nikifanya comparison na mamisi wa nchi mbalimbali, mfano South Africa, waliochaguliwa, naona kama ni kuna kitu cha kuangalia kwa upande wa pili zaidi.
Yes. Yes. Na yes. Nakumbuka kuna siku nilikuwa napiga story na Miriam Odemba.
Yeah.
Akaniambia yani akija Tanzania anakutana na watoto wa kike wa miaka 16 lakini ni vibonge, matumbo, manini.
Yeah.
Na hii ni kutokana labda na mfumo mbaya wa vyakula ambavyo tunakula, let's say hatuli matunda, hatufanyi mazoezi, pia vinachangia hivyo. Na kingine akasema huenda pia kutokana na hatuna madarasa ya urembo nchini kwetu. Maybe tungekuwa nayo tokea mtoto anakiwa na miaka 14, 15 anaingia kwenye yale madarasa, yangeweza kumsaidia mtoto kwamba meno yake yamekaa vibaya, basi atampeleka kwa daktari wa meno atayatengeneza. Huyu kwa sababu mtoto unajua anajulikana huyu atakuja kuwa mrefu, mwembamba, mwembamba na unene hiyo ni siri nyingine.
Yeah.
Lakini anajulikana huyu ni mrefu au atakuja kuwa mfupi. Kwa kuna vile vitu ambavyo vinawezekana kurekebishika, wakawa wanavirekebisha mapema ili ingesaidia pia hata kwenye mashindano ya Miss World tungeweza kufika mbali zaidi.
Okay.
Yes.
Well, nafikiri hii ni call kama ya warembo wenyewe kina Miriam Odemba ndo wanatakiwa waje waanzishe hizi classes kutokana na exposure and everything.
Yes. Exactly. Yes.
Na sasa turudi kwenye yale mavazi yao.
Oh, yes.
Kiukweli. Mimi kama mimi Lilian, Mrs. Storm, opening dresses kuzielewa. Zile nguo za kufungua niliona zinang'aa kichizi yani.
Oh, Mara nyingi nguo kama zile wanavaaga wapiga matarumbeta kama unakumbuka.
Afu au walikuwa wanataka kujiandaa kupiga matarumbeta kwamba Miss Tanzania hii ndo imefika hapa.
Nadhani. Yes, nadhani.
Yeah.
Na sijui kwa nini tuna tendency hiyo. Hata ukiangalia mwaka jana pia zile sare zao ambazo walikuwa wamevaa ni kama nguo za rangi bendera ya taifa, zilikuwa zinawaka sana, material wanayotumia.
Yeah.
Na nadhani hata kwa mwaka huu pia ni material.
Yes.
Wametumia material ambayo sijui labda ili waonekane wana shine zaidi kwenye picha, I don't know.
Hapana, unaweza ukashine kwa kutumia material.